Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, kwa mara ya kwanza Rais William Ruto amefunguka na kuweza kuwasuta baadhi ya viongozi wa makanisa ambao wamekuwa wakilaumu wanasiasa. Kulingana na Rais William Ruto, amefunguka na kuweka wazi kwamba si eti kwamba wale ambao ni viongozi wa kisiasa wanaenda makanisani kuweza kutafuta kura ama labda kupata umaarufu, bali pia hao wameokoka na wanaenda kutafuta ufalme wa mbinguni. Kulingana na Rais William Ruto, anasema kwamba sasa yeye vile vile yeye pia ameokoka na anajua vizuri kwamba anamwabudu Mungu, na anasema kwamba haimaanishi kwamba kama wao ni wanasiasa basi wanafaa kuweza kutengwa na wale ambao ni viongozi wa kidini, ambapo tumeweza kushuhudia siku za hivi karibuni wale ambao ni viongozi wa kidini wameendelea kuilaumu serikali ya Rais William Ruto akisema kwamba Rais William Ruto aliweza kuwadanganya wale ambao ni Wakenya wakati ambapo alienda makanisani akiomba kura, lakini baadaye mambo yameweza kuonekana kuwa tofauti, ambapo sasa wameweza kutaja usaliti wa Ruto dhidi ya Rigathigachagua kuwa usaliti mkubwa sana ambao haujawahi fanyika hapa nchini Kenya, na ambapo sasa viongozi wa kidini wamekosa kuwa na imani na serikali ya Rais William Ruto. Lakini Ruto siku ya leo amefunguka na kuweka wazi kwamba si eti kwamba wao kama wanasiasa wanapoingia kanisani wanalenga tu kupata kura peke yake, bali pia wanatafuta ufalme wa mbinguni. Sijui kama Ruto anasema ukweli kwamba wanasiasa wameokoka na wanatafuta ufalme wa mbinguni, ama unafikiria kwamba hizi ni story ambazo Ruto anawadanganya Wakenya? Nipatie maoni yako, na kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.